Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuletea jambo jipya, mtu wa Mungu unayenisikiliza, haijalishi wewe mama, haijalishi wewe ni baba. Biblia inasema kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Naamani. Naamani alikuwa ni jemedari mkubwa wa kikosi cha askari, lakini ndani ya Naamani kulikuwa kuna ukoma kwenye mwili wake. Lakini alipokutana na Nabii Elisha, Nabii Elisha akamwambia Naamani ya kwamba nenda katika mto wa Yordani ukajichomvishe katika ule mto. Unapojichomvisha mara saba kwenye ule mto, ndipo ukoma unapotea kwako. Naamani alikuwa ndani yake ana imani, kwa sababu alikuwa amini na wasifu ulikuwa ndani yake. Nisikize mtu wa Mungu ya kwamba wakati huu na mwaka huu wa mwaka 2025 ni mwaka wa kusonga mbele kwenye maisha yako. Hata kama ulikata tamaa, usikate tamaa tena. Hata kama ulichoka, usichoke tena. Hata kama ulilia, usilie tena. Hata kama uliona kukata tamaa kwako, usikate tamaa tena. Ni mwaka wa kusonga mbele kwa jina la Yesu, maana kinywa cha nabii ni sheria. Nami nakutabiria kwa mamlaka jina la Yesu ya kwamba ni wakati wa kusonga mbele, ni sasa, wala sio kesho. Songa mbele na mafanikio yapo kwako. God bless you na Mungu akubariki. Amen.